Ya, ebwana mambo vipi tena mtazamaji wa Mmbando Online TV. Karibu tena katika channel yetu ya Mmbando Online TV, na leo tutakwenda kufundishana ama kuelekezana njia rahisi ya kuweza kudownload ama kudownload picha kutoka mtandao wa Instagram. Inaweza ikawa picha ama inaweza kuwa video. Sasa cha msingi unachotakiwa ni kuwa na device ambayo inaweza kukusaidia wewe kuingia katika mtandao wako wa Instagram. Inaweza kuwa simu ya smartphone ama inaweza kuwa laptop. Cha msingi unatakiwa kuwa na hiyo device. Pili, katika device yako unatakiwa uwe na internet. Mimi nitaingia, nitawasha internet kama hivi, then nitaangalia, nitafungua mtandao wangu wa Instagram kama hivi. Ya, Instagram kama hivyo. Then itafunguka. Nimekuambia cha msingi unafaa kuwa na internet. Internet ni kitu cha muhimu sana. Ya, internet ni kitu cha muhimu sana. Sasa baada ya kufungua internet yako unatakiwa ujue nini unakitafuta. Let's say mimi nimeingia kwenye account labda ya mtu mmoja anajiita Evans_Justin, huwa anapenda picha zake jinsi anavyozipiga. Tuna assume, lakini wewe kama wewe unafaa uwe unajua ni picha ya mtu gani ambayo unapenda sana kuwa nayo katika simu yako. Cha msingi unatakiwa pale kwa sehemu ya kusearch unamwandika jina lake. Let's say mimi namwandika Evans. Evans underscore Justin. Justin. Ya, atakuja kama hivi Evans underscore Justin. Baada ya hapo sasa utaangalia picha zake, ni picha gani ambayo labda umeipenda. Let's say hii alopiga na watoto kama hivi unavyoiona. Nimeipenda hii picha alopiga na watoto, nitaidownload. Juu ya video ya amini, juu ya picha hiyo kuna doti tatu kama hivi, nitazibinya zile doti, then itaniletea sehemu ambayo imeandikwa maandishi amini hints tofauti tofauti, lakini wewe unatakiwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa copy link. Copy link ni option ya pili kutoka mwanzo, utatakiwa kuibinya link hiyo, then itakwambia link copied. Then nitarudi nyuma kabisa, nyuma kabisa. Baada ya hapo sasa nitatafuta browser ambayo huwa napenda kuitumia. Wengine wanapenda kutumia Opera Mini, wengine wanapenda kutumia Google Chrome, lakini mimi huwa napendelea kutumia Google Chrome. Nitaifungua Google Chrome yangu kama hivi. Yeah, sorry, kuna vitu vingine vilikuwa vinafunguka. Yeah, nitaifungua Google Chrome kama hivi. Yeah, kama hivyo. Then nitaandika neno lililoandikwa ambalo linasomeka saved from save from Instagram. Yeah, hili hapa la juu kabisa. Save from Instagram itanifungulia kama hivyo. Then nitabonyeza maneno yenye rangi ya kwanza kabisa, itafunguka kama hivyo. Then sehemu iliyoandikwa enter the URL, sehemu hiyo nitatakiwa kuishikilia ili neno la paste lijitokeze. Kumbuka hapa ninatakiwa na copy na kupaste link ya ile picha ambayo nilikuwa nimeicopy kutoka kule kwenye mtandao wa Instagram. Sasa ndo nakuja kuipaste hapa. Nitaipaste ile link ya ile picha itakuwa imejitokeza, then hapo chini utaona ina process. Process inaendelea. Yeah. Kisha inavyoendelea hivyo, ya utaona imekuletea kabisa hapo chini. Ile picha ni hiyo hapo. Sasa hapa imeniletea download JPG. Nita download. Baada ya hapo utaona kabisa kama ni fupi kama hivyo utaona imedownloadika, na kama ilikuwa ni video basi na yenyewe utaona imedownloadika. Nikirudi kwenye gallery yangu, picha hiyo ni lazima niikute. Ya, ni lazima niikute picha hiyo. Kama unavyoona picha yangu ni hiyo hapo, nimeweza kuipata kirahisi. Cha msingi usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna maneno mekundu yanasomeka kama neno subscribe. Usisahau kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja pindi tunapokuwa tunaachia video zetu. Asanteni sana. Sehemu ya comment section, achilia comment zako. Nini maoni yako juu ya video zetu? Endelea kuwa nasi mpaka mwisho. Asanteni sana, na hapa ni Mmbando Online TV. Asanteni.